Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Nitumie nafasi hii kuwakaribisha tena ikiwa leo siku yetu ya Jumanne katika ibada yetu ya lunch hour kwa njia ya mtandao kutokea hapa KKKT Diocese ya Dodoma, jimbo la makao makuu, usharika wa Arusha Road. Na mtakuwa pamoja nami Theologia Julius Ganyara. Karibu tuweze kumwabudu Mungu pamoja kwa wakati huu. Basi kabla tujaendelea, kwanza tumshukuru Mungu. Baba Mungu, Baba mfalme wa majeshi, Mungu ketie mahali pa juu palipoinuka. Sante kwa ajili ya upendo wako ulio mkuu sana. Sante kwa ajili ya neema na kibali ulichotupatia tena kwa siku hii ya leo, mfalme wa amani. Sante kwa ajili ya pendo lako lililo kuu sana na la ajabu mno la kutushangaza kwenye maisha yetu, hata kutupa sababu ya kuendelea kuwa hai na kutupa sababu ya kuwa na shauku ya kusikiliza ujumbe wa neno lako na kuleta haja za mioyo yetu. Na kusihi Mungu wa rehema na neema, katika jina la Yesu Kristo, kwa dakika hizi chache ambazo ziko mbele yetu, tunaomba uwepo wa Roho Mtakatifu wako Bwana ukawe pamoja nasi, akatusaidie kuyajua maandiko matakatifu ili yaweze kutusaidia kuishi sawasawa na mapenzi yako. Na zaidi ya yote Mungu, tunaomba ututakase kwa damu yako, mawazo, maneno, matendo, kila namna ambayo tumekwenda kinyume na mapenzi yako. Ninasihi hiyo damu yako Yesu, damu yako ya msalaba ikatusafishe na kututakasa na kutupa tena neema na kibali cha kusogea patakatifu pa patakatifu pako, kuketi barazani pako, kusikiliza neno lako la uzima, na kwa wewe Mungu kuweza kusikia maombi yetu. Tunaomba Bwana kwa uwepo wako, uwepo pamoja nasi. Sante kwa ajili ya kanisa hili kwa njia ya mtandao. Tunajua Mungu uko pamoja nasi. Uanze nasi na umalize nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Pendo mwana wa Mungu, niendelee kukukumbusha tena kusubscribe, lakini pia kushare ujumbe huu, kushare linki hii ili watu wengi waweze kupata maarifa haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini bila kusahau kwa hiyo account number na namba za simu zilizoko hapo chini, basi nikualike uweze kushiriki pamoja nasi katika kuifanya kazi ya Mungu kwa njia ya sadaka yako. Karibu basi tuendelee kujifunza pamoja. Na kwa wewe ambaye ndiye mara yako ya kwanza kufuatilia mafundisho haya tulioanza tangu wiki iliyopita, basi unaweza ukafuatilia vipindi vya siku chache zilizopita ili uweze kujifunza. Na kichwa tunachotembea nacho kinasema vita vya kiroho dhidi ya vifungo vya shetani. Vita vya kiroho dhidi ya vifungo vya shetani. Tumeangalia mambo mengi sana, na siku ya jana tulimaliza katika kuangalia vifungo vinavyotoka kwa Mungu mwenyewe vilivyoruhusiwa, vifungo vinavyotoka kwa shetani lakini vinakuwa vimeruhusiwa na Mungu kupitia shetani. Tukaona makusudi yake, tukaona namna yake vinavyokuwa vinafananaje, tunavitambuaje, tukaona ni jinsi ambavyo vinaweza kuleta mazuio mbalimbali katika maisha ya mwana wa Mungu katika maeneo kadha wa kadha. Lakini tukaona jinsi gani ambavyo Mungu anamruhusu shetani, tukaona kwamba kuna matokeo chanya ya kiroho baada ya mwisho wa vifungo hivyo. Lakini pia hakuna dhambi ya wazi wazi au dhambi ya moja kwa moja ambayo kwa wengine vifungo unavyoweza kuona vipitia vinavyotokana na dhambi, si dhambi ambayo umeitenda ama inayotambulika ama kuonekana kwa moja kwa moja ama dhambi ya wazi wazi, isipokuwa tu kuna namna ambayo Mungu anamruhusu adui shetani kuachilia vifungo kwenye maisha ya kwetu kwa lengo na makusudi maalumu ambayo Mungu mwenyewe ameyakusudia. Tukaangalia baadhi ya mifano ya kutosha kabisa. Niombe sasa leo hii tusogee mbele tena kidogo, tukiangalia vifungo vinavyotoka kwa Mungu moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Na nikakwambia tunapovitazama hivi vifungo, tabia zake, ndivyo ambavyo tunaweza kutumia kujifunza ama kuvitambua kwa ajili ya maisha yetu ya kila siku, maisha yetu ya kiroho, maisha yetu ya kiimani au safari yetu ya wokovu.
Kwa hiyo zingatia sana kwenye hili eneo tunapojifunza aina ya vifungo na tabia zake, ili kwamba unapojifanyia tathmini kwenye maisha ya kwako uweze kujua ni kipi kifungo ambacho uko nacho kwenye maisha yako, ili uweze kujua namna gani ya kukishughulikia. Kwa hiyo leo tutaangalia vifungo kutoka kwa Mungu moja kwa moja. Na jana nilipokuwa nikihitimisha nilisema ya kwamba wakati mwingine Mungu anaweza kuachilia vifungo vya kiroho au kuachilia mazuio ya kiroho kwenye maisha ya wana wa Mungu kwa lengo maalum, kama nilivyotangulia kusema siku za nyuma. Lengo lake yawezekana ikawa ni katika kutuimarisha imani zetu, lengo lake yawezekana ikawa ni kuturudisha katika mstari, kuturudisha katika zizi lake, kuturudisha katika himaya yake baada ya kutoka nje ya kusudi lake, baada ya kutoka nje kwa sababu ya mambo ya dhambi. Tunapotubu na kumrejea Mungu, kuna wakati mwingine anaweza akaachilia mazuio fulani fulani kwa ajili ya kutufanya watoto wake tuweze kurudi na kukaa salama mikononi mwake. Lakini wakati mwingine kwa ajili ya kukufundisha mambo mapya, wakati mwingine ni kwa ajili ya kukuandaa kwa ajili ya utumishi ama huduma kubwa iliyoko mbele yako. Kuna baadhi ya mambo Mungu anaweza akaachilia kwako kama vifungo, kama mazuio, ili kwamba aweze kukuandaa kwa ajili ya kazi kubwa iliyobeba utukufu wake kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo tutaangalia vifungo kutoka kwa Mungu moja kwa moja. Sasa tunaposema vifungo kutoka kwa Mungu moja kwa moja, tunachomaanisha ni vifungo vinavyokuja kwa mtu moja kwa moja, na wala si kwa sababu ya dhambi, bali ni kwa kusudi maalum la Mungu kwa mtu huyo au kupitia mtu huyo. Yaani vifungo vinavyokuja moja kwa moja ni vifungo vinavyotoka kwa Mungu kuja kwa mtu moja kwa moja. Na hivi vifungo vinapokuja moja kwa moja kutoka kwa Mungu, si kwamba umemtenda Mungu dhambi, kwamba anaachilia adhabu kwako, kwamba anakuadabisha, la hasha. Ni kwa sababu ya kusudi maalum la Mungu kwa huyo mtu husika, au wakati mwingine anaweza kuachilia vifungo vya kiroho moja kwa moja kwako ili kukutumia wewe kama njia ya kufikisha ujumbe aliokusudia kwa watu aliowakusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe na uhakika kabisa, wakati mwingine Mungu anaweza akaachilia mazuio ya kiroho kwa wana wake, yani kwa watoto wa Mungu, yani kwa wana wa Mungu, kwa kukutumia wewe kama chombo au kama njia ya kufikisha ujumbe kwa watu fulani au kwa mtu fulani ambao ujumbe ule ndani yake umebeba kusudi maalum la Mungu. Tutaona na mifano kadha wa kadha hapa juu ya vifungo ambavyo vinatoka kwa Mungu moja kwa moja, ili utoke katika ule mtazamo wa jinsi ya namna moja. Nilishazungumza wiki iliyopita nikasema watu wanapozungumza kwa habari ya vifungo vya kiroho, wengi sana huwa wanazungumza katika namna moja tu ya kutazama vifungo vya giza ama vifungo vinavyotoka kwa shetani ama vifungo vinavyotokana na nguvu za kuzimu. Lakini kumbe kuna vifungo ambavyo vinatoka kwa Mungu moja kwa moja na kuna vifungo vinavyotoka kwa Mungu kupitia kwa shetani kuja kwa mwanadamu, kuja kwa mwana wa Mungu, ambapo ndani yake kunakuwa kuna kusudi maalum. Sasa leo nitakuonesha baadhi ya mifano michache kabisa ambayo utaona kabisa jinsi gani Mungu anavyoweza kuachilia vifungo katika maisha ya wana wa Mungu. Mfano mwepesi ya kibibilia ambayo hata siku za nyuma tumejaribu kuitazama, kwa mfano wa Yusufu. Ukisoma habari za Yusufu katika Mwanzo sura ile ya 37 mpaka ile sura ya 50, utaona kuna baadhi ya vifungo ambavyo Mungu aliviachilia, aliviruhusu yeye mwenyewe moja kwa moja kwa Yusufu. Alimzuilia Yusufu katika ulimwengu wa roho, asiweze kuona tafsiri juu ya maisha yake ya baadaye. Lakini utaona kabisa vifungo ambavyo Mungu aliviachilia kwa Yusufu, dhiki na taabu aliyokuwa anaipitia katika mikono ya ndugu zake, ilikuwa imebeba tafsiri ya maisha ya baadaye ya ukoo wake, ya familia yake na maisha yake binafsi. Kwa hiyo Mungu akawa amefunga akili na ufahamu wa Yusufu na hata wa ndugu zake, na wakati mwingine hata kwa Yakobo mwenyewe. Tunaona tafsiri ya ndoto alizokuwa akiziota Yusufu zinakwenda kutoa tafsiri ya maisha yake baada ya kwenda kule Misri alipochukuliwa kwa jinsi ya kuuzwa kwa wale wa Midiani waliokuwa wakifanya biashara. Ndugu zake wakamuuza, wakamchukua kule, akaenda kule Misri. Tunajua habari zake kwa Potifa pale, mpaka kuja kuingia gerezani, mpaka kuja kuwa waziri mkuu, na mpaka baadaye anakuja kutoa suluhisho la njaa kwa taifa la Misri, lakini pia na kwa ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona Mungu aliachilia mazuio ya kiroho kwa Yusufu. Si tu kwa Yusufu, hata kwa ndugu zake pia hawakuweza kujua tafsiri ya zile ndoto alizokuwa akiziota, lakini kumbe ni mambo ambayo yalikuwa yamebeba hatima ya maisha yao. Kwa hiyo Mungu alikuwa anaruhusu Yusufu apitie yote aliyokuwa anayapitia, kuuliwa na ndugu zake, kuteswa na ndugu zake, kukataliwa na ndugu zake, kunyanyaswa na ndugu zake. Mungu aliruhusu yote hayo kwa sababu ya mpango maalum wa baadaye wa maisha yake, lakini pia mpango maalum wa baadaye wa maisha ya Wamisri wenyewe, lakini pia na ukoo wake na ndugu zake wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo linawezekana hata kwako mpendwa mwana wa Mungu. Mungu anaweza akakutumia kwa jinsi hiyo hiyo na akakusababisha wewe kuwa suluhisho kwa watu wengi zaidi kwa dhiki na taabu ambayo wewe unaweza ukaipitia. Na ndipo kimoja na mojawapo ya sifa ya vifungo vinavyotoka kwa Mungu moja kwa moja vinaambatana na neema za Mungu ambazo ndizo zinazokuwezesha kustahimili yote hayo hata pale kusudi la Mungu mwenyewe litakapotimia. Na ndio maana nikasema ukomo wa vifungo vinavyotoka kwa Mungu moja kwa moja, nilizungumza siku zilizopita ya kwamba kusudi lake linapotimia ndipo ukomo wa hicho kifungo unapokuwa umefikia. Ndio maana Yusufu baada ya kutimiza makusudi yote ya Mungu, ndio tunaona sasa maisha yake yanakuwa ni ya tofauti ya viwango vya juu, kwa kutoa tafsiri ya zile ndoto alizokuwa anaziota. Pale ndipo ulipokuwa mwisho wa vifungo ambavyo Mungu alikuwa ameachilia kwa Yusufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulijifunza pia kwa habari za Mtume Paulo wa Korinto wa pili sura ile ya 12 mstari wa 7 mpaka mstari wa 9, pale ambapo Mtume Paulo anasema aliwekewa mwiba, mjumbe wa shetani, ili afanyike kuwa zuio, asiendelee kujivuna, asiendelee kujiona yeye ni wa thamani sana kulingana na kazi kubwa ya Injili aliyokuwa anaifanya. Na yeye mwenyewe Mtume Paulo anasema alimuomba Mungu mara tatu kwamba kitu hicho kimtoke, lakini hakikumtoka. Lakini anasema Mungu akamjibu akasema, neema yangu ya kutosha, neema yangu ya kutosha. Ni kweli kabisa, hata na sisi kuna baadhi ya mambo katika maisha yetu tunaona kama vile ni mwiba, yanatutaabisha, yanatusumbua, hayataki kutoka kwenye maisha ya kwetu, lakini unaona kabisa bado unakomaa katika wokovu, bado umemng'ang'ana huyu Yesu Kristo sawa sawa, bado unatembea na Roho wa Mungu vizuri kabisa na unaendelea kufanya kazi ya Mungu vizuri kabisa, lakini kuna eneo fulani ambapo unaona kabisa limekaa kama tanzi, kama zuio kwako, ili usiendelee kufanya katika namna ambayo unatamani ujitwalie utukufu mwenyewe. Ndicho kitu ambacho tunakiona kwa Mtume Paulo. Kinachotuwezesha katika hayo ni nini? Ni ile neema ya Mungu ambayo iko katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia angalia taifa la Israeli wenyewe katika Kutoka sura ile ya 13 mstari wa 17 hadi mstari wa 18. Kutoka 13 mstari wa 17 hadi ule mstari wa 18 utaona historia ama habari za wana wa Israeli. Kitendo cha kupitishwa njia ndefu, Mungu kuwazungusha njia ndefu mpaka kufika nchi ya ahadi, ile lilikuwa ni zuio la kiroho kwa wana wa Israeli, ambapo lilikuwa limefungamanishwa na kusudi maalum la Mungu ndani ya wana wa Israeli kuwapitisha njia ndefu ili Mungu ajifunue kwa ishara na ajabu nyingi za kutisha, za kustaajabisha, ajabu ambazo zitawapa kumtambua Mungu na ukuu wake na uweza wake na utukufu wake, ili kwamba watakapofika katika nchi ya ahadi waweze kumwabudu huyu Mungu katika roho na kweli, kama vile Mungu alivyokuwa amekusudia kwamba watu hawa taifa hili waende wakaniabudu na kunitumikia mimi niliye Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunaona safari ya wana wa Israeli walipokuwa jangwani, mambo mengi yametokea mule, purukushani nyingi sana kati yao na Musa, kati yao na Mungu, mambo mengi sana ya kupanda na kushuka, kuanguka na kusimama tena, adhabu ya Mungu, na wanasimama tena, wanatembea, Mungu anawarehemu, wanaendelea na safari mpaka wanafika nchi ya ahadi. Tayari wanakuwa wameshafundishwa mengi, wameshajifunza mengi, wameshamtambua Mungu katika viwango vya juu sana, ili wapate kwenda kumwabudu kule. Bwana Yesu asifiwe mno. Haleluya, haleluya. Ndivyo ilivyo hata na sisi kwenye maisha ya kwetu. Kuna namna ambayo tunatamani tufikie viwango fulani, tunatamani tufikie hatima njema ya maisha ya kwetu, lakini unaona tunashindwa kufika kwa wakati, ama tunahisi kama vile tunachelewa. Lakini uwe na imani kabisa, kuna wakati mwingine Mungu ameachilia mazuio ya kutokufika kwa haraka, kutokufika kwa mapema, kwa sababu katika huo mchakato wa kufikia hiyo hatima njema, hapa katikati kuna viwango vya imani ambavyo unatakiwa uvifikie. Kuna darasa ambalo Mungu anataka kwanza ulipitie. Kuna viwango Mungu anatamani ajifunue kwenye maisha ya kwako ili sasa aweze kutembea na wewe vizuri. Utakapofika ule wakati kuelekea katika hatima yako ama kufika kwenye hatima ya maisha ya kwako, unapata kusema kwa hakika, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nami, basi na wanadamu waseme sasa, watu waseme sasa. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo linawezekanika kabisa, kama Mungu aliweza kufanya kwa wana wa Israeli, uwe na uhakika kabisa ya kwamba anaweza kufanya vivyo hivyo hata na kwako pia. Kwa hiyo swala la kutamani mambo mazuri, kutamani mambo mazuri mema yaliyoko mbele yako, na unaona kabisa uwezekano wa kuyapata upo, lakini huoni namna ya kufika kwa wepesi, basi msihi Roho Mungu akufunulie katika ulimwengu wa roho ni kitu gani kinachoendelea katika ulimwengu wa roho ambacho unapaswa ukifahamu. Yawezekana ni Mungu ndiye aliyetengeneza huo mpango ya kwamba usifike hatima yako mapema, lazima kwanza hapa nyuma upitie mchakato ambao Mungu mwenyewe atakupepeta, akupime, akujue, akutambue vizuri jinsi gani ambavyo unatakiwa kwenda kustahimili hali ya baadaye ambayo imejaa utukufu na neema ya Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Sasa hiyo ilikuwa ni mifano miepesi ya kibiblia ambayo tumeitazama kwa upana kidogo. Ninatamani nikuonyeshe mifano mingine migumu migumu kidogo ya kibiblia ambayo hata wewe mwenyewe ukiisikia unaweza ukashangaa, ukashituka, hivi ni kweli Mungu anaweza kafanya vitu vya namna hii kwa maisha ya mwanadamu? Yaani kirahisi tu namna hii, inawezekanaje mambo haya? Utaona mifano ya kibiblia nitakuonyesha hapa, utapata kumstaajabu huyu Mungu, lakini uwe na imani kabisa hata na kwako pia Mungu anaweza kafanya zaidi ya haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie mfano kutoka katika kitabu cha Yeremia sura ya 16 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Yeremia sura ile ya 16 mstari wa kwanza na wa pili. Kumbuka tunazungumza kwa habari ya vifungo vya kiroho vinavyotoka kwa Mungu moja kwa moja. Lakini somo letu tunazungumza kwa habari ya vita vya kiroho dhidi ya vifungo vya shetani. Kwa nini tunaangalia Vifungo vya kiroho kutoka kwa Mungu moja kwa moja. Tunatamani tufahamu kwa kina vifungo ambavyo tuko navyo, kwa sababu wengi sana kwa kutokuwa na maarifa katika neno la Mungu wamejikuta wanapingana na Mungu pasipo kujua. Ni kwa sababu tu ya kukosa maarifa, ni kwa sababu tu ya ulimwengu sasa ulivyojaa udanganyifu mwingi sana katika neno la Mungu. Ndio maana tumeona ni vyema tuachilie maarifa haya kwa njia hii ili wana wa Mungu wapate kukaa salama mikononi mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie sasa Yeremia sura ile ya 16 ule mstari wa kwanza na mstari wa pili. Neno la Mungu linasema, tena neno la Bwana likanijia kusema, mstari wa pili, wewe hutaoa mke wala hutakuwa na wana wala binti mahali hapa. Wewe hutaoa mke wala hutakuwa na wana wala binti mahali hapa. Haleluya, haleluya. Yeremia ni nabii wa Mungu, tena ni nabii wa mataifa, kama ambavyo tunasoma katika Yeremia ile sura ya kwanza ile mstari ya 5, 6 kuendelea pale mpaka mstari ule wa 12 ambapo Mungu anaweka na kusudi lake ndani ya Yeremia. Lakini huu sura ya 16 mstari wa kwanza na wa pili anaweka zuio kwa Yeremia ya kwamba wewe bwana, wewe hutaoa na wala hutakuwa na binti mahali hapa. Maana yake ni kwamba katika ulimwengu wa roho swala la kuoa kwa Yeremia lilikuwa ni zuio la kiroho lililotoka kwa Mungu moja kwa moja. Na kusudi ni nini? Kusudi lilikuwa ni kwa sababu ya mpango wa Mungu katika viwango vya kumtumia Yeremia, hilo la kwanza. Lakini pili ni kutokana na tabia na mienendo ya watu wa pale, watu ambao Mungu alitaka Yeremia awafikie. Ilikuwa inaonekana wazi kabisa hakukuwa na namna ambayo huyu Yeremia angeweza kupata mtu ambaye angeweza kumfaa katika maisha ya kwake. Lakini kubwa zaidi ni kwa sababu Mungu alikuwa anataka amtumie Yeremia katika viwango vya upana zaidi. Lakini ukisoma hii habari nzima katika sura ya 16 utaona kuna namna ambayo ghadhabu ya Mungu ilikuwa inawaka juu ya hao watu. Kwa hiyo ndio maana Mungu akaona mtumishi wake asije akapata hasara, asije akapata kuangamia, kuanzisha ukoo, kuanzisha familia mahali hapa, kwa sababu alikuwa anajua pengine wangekuwa ni sehemu ama mmoja au wa mojawapo wa uangamivu, wa mojawapo wa kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mungu akaweka zuio la kiroho kwa Yeremia la kuto kuoa, kutokuwa na mke. Huo ni mfano wa kwanza. Lakini mfano wa pili, angalia Ezekieli sura ile ya 3 mstari wa 26 hadi mstari wa 27. Ezekieli sura ya 3 ule mstari wa 26 hadi ule mstari wa 27. Neno la Mungu linasema hivi: nami nitaufanya ulimi wako ugandamane na kaakaa lako, hata utakuwa bubu, wala hutakuwa mwonyaji kwao, kwa kuwa wao ni nyumba yenye kuasi. Ule mstari wa 27. Lakini hapo nitakaposema nawe, nitafumbua kinywa chako, nawe utawaambia, Bwana Mungu asema hivi. Yeye asikiaye na asikie, naye akataye na akatae, maana wao ni nyumba yenye kuasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Ezekieli. Kama nilivyotangulia kusema, wakati mwingine vifungo vya Mungu vinavyokuja moja kwa moja kwa watu wake vinaweza vikawa vimebeba kusudi maalum la kukutumia wewe kama chombo cha kufikisha ujumbe kwa watu wengine. Haijalishi ni kifungo ambacho kitaleta shida na tabu kwenye maisha yako kwa viwango gani, lakini kwa kuwa ndani yake vimebeba kusudi na mpango wa Mungu, Mungu anaachilia neema ya kuweza kustahimili dhiki na tabu, masumbufu ya namna yoyote ile dhidi ya vifungo vyote ambavyo ameviruhusu yeye mwenyewe moja kwa moja kuja kwako. Tunajifunza kwa Ezekieli hapa.
Hii sura ya 3 mstari wa 26 na mstari wa 27. Mungu anamfunga kinywa, anaweka ububu kwenye kinywa chake mpaka pale Mungu atakapomaliza kufanya ghadhabu yake kwa watu ambao walikuwa wamekwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anamzuia kwamba asiende kutoa maonyo, asiende kutoa tahadhari kwamba Mungu amewakasirikia ninyi watu mmeenda kinyume na mapenzi ya kwake. Mungu alitaka kwanza waonyeshe hasira yake, alitaka kwanza waonyeshe ghadhabu ya kwake, halafu baada ya hapo ndipo afungue kinywa, atoe ule ububu aliokuwa ameuachilia kwenye kinywa cha nabii huyu Ezekieli, ndipo sasa awaambie kwamba hayo yaliyotokea ni kwa sababu ya ghadhabu ya Mungu. Sasa mwenye kusikia na asikie, mwenye kuendelea kukataa, mwenye kuendelea kushupaza shingo na endelee kufanya vivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Ezekieli, anapitia hiyo tabu, anapigwa ububu, asitoe maonyo ya namna yoyote ile kwa watu ambao Mungu alitaka ajifunue kwao kwa ghadhabu yake. Tuangalie tena kwa Ezekieli huyu huyu sura ile ya 24 mstari wa 15 hadi ule mstari wa 18. Ezekieli sura ile ya 24 ule mstari wa 15 hadi ule mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, tazama, nitakuondolea kwa pigo moja tunu mteule wa macho yako, walakini hutaomboleza wala kulia, wala yasichuruzike machozi yako. Ugua, lakini si kwa sauti ya kusikiwa. Usifanye matanga kwa ajili yake yeye aliyekufa. Jipige kilemba chako, ukavae viatu vyako, wala usifunike midomo yako, wala usile chakula cha watu. Basi nalisema na watu asubuhi, na jioni mke wangu akafa, nami nalifanya asubuhi kama nilivyoagizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Ni Ezekieli anapitia kifungo cha namna nyingine, kwamba Mungu anaachilia kifo ama anaruhusu mauti kwa mke wa nabii wake Ezekieli. Na zaidi ya yote bado anamwambia marufuku kuomboleza, hakuna kuitisha matanga, wala hakuna kutoa machozi. Usionyeshe namna yoyote ile ya kwamba umehuzunika kuondokewa kwa mkeo, ila fanya hayo ukiwa umejiweka wewe mwenyewe katika hali ya kujifunika, yani kujificha, watu wasione huzuni yako. Bwana Yesu asifiwe. Yani leo hii chukulia mfano jambo hili linatokea kwako, kwamba mke wako au mme wako, Mungu anakupa hayo maelekezo kwamba ninakutolea mpendwa wako, ninaondoa mwenzi wako, alafu hakuna kuomboleza, hakuna kuweka matanga. Yaani watu wasikie taarifa ya msiba, umeondokewa na mke wako, umeondokewa na mme wako, alafu wakuone tu upo kawaida, alafu na wanakuuliza sasa taratibu zikoje, unasema hakuna, hakuna, ndio tumeshamaliza hivyo, tunazika tu hapa hapa. Hawaoni machozi, hawaoni huzuni kwako, hawaoni simanzi kwako, kwa sababu upo katikati yao. Lakini unapokuwa peke yako, kuna namna ambayo unasikia uchungu, unaomboleza kwa ajili yake. Ila unapokutana katikati ya watu, Mungu hataki kuona hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tafsiri ya kifungo hiki, unapoendelea kusoma hii sura hii habari, utakutana na majibu ya tukio hili ya kwamba ulikuwa ni unabii wa Mungu katika watu ambao wanaongozwa na huyu nabii Ezekieli. Lilikuwa ni jambo la kinabii. Ni kweli kabisa mke wake kwa hakika alikufa na wala yeye hakuomboleza. Lakini tafsiri ya tukio hili ilikuwa ni unabii wa Mungu juu ya wale watu, ya kwamba kuna wakati Mungu atakuja kuwaharibu, atakuja kuwapiga, atakuja kuwadhibu watu waliokuwa amewapenda, watu waliokuwa amewathamini katika viwango vya juu, atakuja kuwaondoa na afu na kisha kuanza tena utaratibu mwingine wa kuwarejeza watu wake katika njia iliyo njema.
Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo wakati mwingine hata mimi na wewe Mungu anaweza akaachilia vifungo kwetu kwa kusudi kabisa lililobeba ujumbe wa kinabii kwa ajili ya watu wanaotuzunguka, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya koo zetu, kwa ajili ya kanisa, na wakati mwingine kwa ajili ya taifa. Wakati wewe una huzuni, unataabika, unapigika, lakini ndani yake kumbe umebeba unabii ambao kuna watu wanaopaswa kuvushwa na Mungu katika eneo fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Mpendwa mwana wa Mungu, nirudie kukwambia tena ya kwamba vifungo vya Mungu vinapokuja kutoka kwake moja kwa moja vimeambatana na neema ya kutuwezesha kustahimili magumu na changamoto zozote ambazo tutakumbana nazo katikati ya safari yetu ya maisha, ndani ya vifungo ambavyo Mungu mwenyewe ameruhusu kwenye maisha ya kwetu. Kwa hiyo usitie shaka, usitie hofu. Maadam tu Roho wa Mungu amekushuhudia na kukuonesha kabisa ya kwamba hali ulio nayo ni kifungo ambacho kimetoka kwa Mungu, na wewe mwenyewe unaona kabisa jinsi ambavyo unastahimili hiyo hali, uwe na uhakika kabisa utatoka salama na lile kusudi ambalo Mungu amelikusudia ndani yako litakwenda kutimia, na mara baada ya hapo Mungu atakuinua katika viwango vya juu ambavyo maisha yako yatakuwa ni ushuhuda kwa watu wengine. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Mpendwa mwana wa Mungu, ninaomba kwa leo niweke kituo hapo. Alafu kwa siku ya kesho tena tutaanza kuangalia vifungo vinavyotokana na uamuzi wa mtu mwenyewe. Vifungo vinavyotokana na uamuzi wa mtu mwenyewe tutajifunza hapo, alafu ndipo sasa tutaenda kuangalia ni jinsi gani neno la Mungu tunaweza kulitumia kama silaha dhidi ya vifungo vya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Basi mahali ulipo, ninaomba ufunike macho yako tuweze kumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya neema na pendo lako lililokuu sana maishani mwetu. Asante kwa ajili ya maarifa haya ambayo umeachilia tena siku hii ya leo maishani mwetu. Tumepata kutambua ya kwamba kwa hakika viko vifungo ambavyo vinatoka kwako moja kwa moja kuja kwetu sisi wanadamu, sisi watoto wako, kwa kusudi na mpango maalum. Wakati mwingine unatamani kututumia kama vyombo vya kubeba unabii wako kwa namna ya matendo, kwa ajili ya watu wengine, kwa ajili ya roho za watu wengine. Ninakusihi Mungu wa rehema na neema katika jina la Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu wako aliye mwalimu mwema, akazidi kutufundisha, akazidi kutufunulia zaidi ya hapa, tupate kujua hizi siri zilizositirika za ufalme wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndivyo vivyo hivyo ninavyoomba, e Bwana, kadiri ambavyo somo hili linafika mioyoni mwa watu wako, likaanze kushughulika na kila namna ya vifungo vya mwovu shetani vilivyoshikilia maisha ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Hiyo damu yako Yesu Kristo ya Kalvari ikashughulikie kila namna ya vifungo vya adui ambavyo tumekwisha kuanza kuvijua ndani ya maisha yetu katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaambatanisha shukrani za mioyo yetu pamoja na sadaka zetu ambazo tunakutolea. Ninakusihi Mungu ukazipokee na kuzitakabali, ukajibu na kukutana na haja ya kila mmoja, ukamsaidie kila mmoja katika aina ya vifungo alivyo navyo kwa nguvu ya sadaka hii ambayo watoto wako wanakutolea. Pokea sifa na heshima na utukufu kwa imani nimeomba katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi niendelee kukukumbusha kusubscribe na kushare mafundisho haya na watu wengine waweze kupata neema ya kuvushwa katika vifungo alivyo navyo. Bwana akubariki na kukulinda, na Bwana kuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, na Bwana kuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.